Haya. Naona uongozi umetimia hapa. Namwona OCD na RPC Kinondoni wako hapa wanafuatilia pambano hili, lakini pia namwona semaji la wilaya ya Ubungo pale Juma Shabani, namwona yuko pale akiongoza kabisa pale, yuko huyu semaji la kata la Goba Muxin Jabele yuko pale amekaa pembeni kabisa mwa diwani pale, ni diwani makini kabisa Ladislaus Esther Ndoha yuko hapa, lakini pia namwona katibu wa UVCCM wilaya ya Ubungo tuko nao hapa akiendelea kuangalia vijana wake wanafanya nini, lakini pia tunao viongozi wa marefa wanaangalia kama marefa wanajiridhisha na maamuzi yao, wako hapa pia. Lakini pia katibu huyu wa UWT wilaya ya Ubungo tuko nao hapa. Kwako Mwalimu Kashasha.
Asante sana, anapiga pale goli kipa Filimon. Filimon anapiga juu kupita tosha kuja ndani pale. Ole anakwenda pembeni kule, anakuja kupata pale Deo pia tia kichwa pale.
Kiukweli kwa upande wetu tumefurahishwa kuona kwamba uongozi wa serikali unatambua mchango wa vijana na vipaji vyao. Ni mashindano mazuri na kwa namna moja au nyingine yataenda kuibua vipaji ambavyo vitaenda kusaidia maendeleo ya michezo kwa nchi yetu.
Kwa hiyo unataka kumwambia nini Mheshimiwa Diwani, aendelee au asiendelee?
Aendelee, tunampongeza sana, lakini pia tunatamani kuona anaenda kugusa pia michezo mingine, hasa pia mpira wa miguu kwa wasichana, kwa sababu pia tuna vipaji na tuna wasichana ambao wanafanya vizuri katika sekta hii.
Asante. Majina yako?
Kwa majina naitwa Norin Tarimo, ni kijana lakini pia nafanya kazi na shirika la maendeleo ya jamii linaitwa Okode.
Asante, hongera. Na wewe ufate nyendo za Mheshimiwa Diwani.
Asante sana. Sawa sawa.
Sasa hivi hakuna tofauti ya baba na mama, mkaka na mdada.
Sahihi kabisa.
Sawa?
Sahihi kabisa.
Haya, asante.
Frank Mchaki ni katibu mkuu wa chama cha mpira manispaa ya Ubungo, na niseme kwa siku ya leo tunafarijika. Tumeona fainali za Ndoha Cup za Mheshimiwa Diwani wa Goba zimependeza, zimevutia, na kikubwa ambacho nimekiona niseme kili wazi, nadhani DC wetu wa wilaya Ubungo amekaribishwa kwa mara ya kwanza upya, yani na amepewa mwaliko na amefika. Ni inaonyesha jinsi gani mkuu wetu wa wilaya mpya sasa ana michezo wa kitu fulani. Kwa hiyo sisi kama chama cha mpira wa Ubungo kwanza tunampongeza na vile vile tunapongeza diwani wa kata ya Goba, kaonyesha mfano. Na niseme wazi kabisa, nadhani ameanza diwani wa Kwembe, amemaliza na wanafuata kaja huyu wa Goba, na sasa hivi kuna Makurumla anafanya ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama chama tunawapa misaada kama unavyoona waamuzi wanachezesha ni waamuzi ambao wamepangwa na chama cha mpira wa miguu wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo na sisi tunawapa support na tunawapa moyo katika kila ambacho kifanya kwa ajili ya jamii yetu. Na kingine niseme kwamba niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama. Wamejitahidi, tunaona askari wengi kabisa, ulinzi safi kabisa, ingawa ni mashindano ya mtaani, uwanja hauna uzio, lakini unaona kwamba watu wamekaa kwa nidhamu. Ni kitu ambacho tunakipoza vyombo vya ulinzi na usalama, tunavipongeza sana na tunaomba viko vikombe vingi vinachezwa.
Basi ndio michezo unayoitazama
Basi pale kama chama tunavyoombea ulinzi madiwani, basi tunaomba ulinzi ufike kwa mujibu wa kama tulivyoomba, ilete amani ndani ya michezo. Mimi niwapongeze sana, nimpongeze Mheshimiwa diwani, kajitahidi, na sisi kama FA kuna kitu tutampa ili ukumbusho wake baada ya mashindano haya. Nashukuru.
Kwa heshima na taazima na wepo kamishna wa ushiriki maji na jamii mkoa
Makamanda wangu,
Naam.
wa Kinondoni Ali Wendo, lakini pia anatambua uwepo wa afisa tarafa Kibamba Beatrice Mbalawa.
hongereni sana kwa kusimamia usalama wa eneo hili. Alafu pia nadhani kisayansi michezo inasaidia kuwajenga vijana kuwa wakakamavu na kuwa vijana wema, kwa sababu wanakuwa na jambo la kufanya.
Pia anatambua madiwani wa Msigani Sinza, katibu wa CCM wilaya tuko nao hapa pia, lakini pia tunatambua uwepo wa OCD Mabwepande.
Karibu mheshimiwa, uongee mawili matatu kuhusiana na kitendo hichi alichokifanya diwani wetu kwa kuandaa mashindano kama haya.
Hawa ndio wanaotuhakikishia ulinzi na usalama katika siku hii ya leo akishirikiana na kata ya Goba. Lakini pia tunao shirika
Karibu sana.
Mimi kwa jina ya kwanza naitwa Ali Wendo, ni mkuu wa shirikishwaji ya jamii mkoa wa Kinondoni. Nimemwakilisha kamanda wetu wa mkoa wa Kinondoni Afande Mtatiro. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Diwani Ndoa kwa kuanzisha mashindano haya ya mpira ambayo watu leo wamekuwa wengi na ukizingatia ni fainali siku ya leo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ni kuwakusanyisha vijana wawepo hapa, lakini pia Walikuwa wanapewa elimu ya ulinzi shirikishi, jinsi namna ya kujilinda kwenye maeneo yao. Kwa kupitia haya mashindano, mkuu wa polisi wa wilaya Mabwepande alikuwa akija yeye mwenyewe, lakini pia akituma vijana wake kwa ajili ya kuwapa elimu kwenye eneo hili. Kwa hiyo litatusaidia sana, kila mmoja atajua nini maana ya ulinzi. Kwa hiyo itatusaidia kupunguza uhalifu kwenye maeneo, hususan kwenye mitaa.
Kama ninavyofahamika naitwa Esther Ladislaus Ndoha, ndiye diwani wa kata ya Goba. Lakini kama ambavyo tumekwisha anza tangu tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, leo basi tunahitimisha fainali za ligi yetu iliyojumuisha timu 16 kutoka kwenye mitaa 8 ya kata ya Goba. Ninachofurahia na kuwashukuru sana wanagoba, lakini pia watu kutoka viunga vya Goba, mwitiko mkubwa walioonyesha na umoja na upendo, ushirikiano walioonyesha katika mashindano haya. Leo tunahitimisha na washindi wanakwenda kupatikana na tunakwenda kutoa zawadi kama ambavyo tuliahidi. Kwa hiyo mimi nawaambia wanagoba pamoja na wananchi wote ambao wameweza kufika mahali hapa kwamba asanteni na tunafurahia mashindano haya. Ninachoweza kuahidi, mashindano haya yatakuwa na mwendelezo. Mwaka huu tumefanya na tumefanyikiwa. Hivyo mashindano haya yatafanyika tena mwakani pale ambapo tutakwenda kuyatangaza. Waendelee kutoa ushirikiano na tunashukuru tumenufaika kupitia mashindano haya. Tumeweza kutoa elimu mbalimbali, tumeweza kuisemea serikali ni mambo gani ambayo serikali imeweza kufanya ndani ya kata ya Goba, lakini pia kwa ujumla wake rais wetu ni nini alichoweza kufanya kwa wananchi wake. Kwa hiyo ujumbe tumeweza kuufikisha na tutaendelea sasa kumsemea rais, tutaendelea kuisemea serikali juu ya mambo mbalimbali ambayo yameweza kufanyika na maendeleo mbalimbali tuliyoweza kuletewa katika kata yetu ya Goba. Shukrani za dhati ziende kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimsingi mimi ni mwakilishi niliyechaguliwa kupitia Chama cha Mapinduzi, mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo napeleka shukrani nyingi sana kwa sapoti kubwa ambayo wamekuwa wakiitoa. Tumeshirikiana wote mpaka tumefanyikiwa, leo ni fainali. Lakini wananchi wote ambao wametupa ushirikiano, viongozi mbalimbali, wenye viti wa serikali za mitaa, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, kama tunavyoona leo mkuu wetu wa wilaya ndiyo mgeni rasmi kwenye umati huu. Utajionea watu wengi sana, zaidi ya watu 2000 tunatazamia wako mahali hapa. Kwa hiyo mashindano yamefana na ninatoa shukrani nyingi sana kwa wote ambao wameweza kutuunga mkono juu ya haya.
Mheshimiwa, media yetu ya Chama cha Mapinduzi iko hapa katika viwanja hivi ambapo kuna maandalizi ya soka yaliyoandaliwa na diwani wetu bingwa kabisa. Una lipi la kuambia Watanzania kutokana na juhudi za mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Goba? Karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Leo hii tumekutana hapa kwa jambo kubwa zaidi, kuweza kuona namna ambavyo tunashuhudia fainali kubwa ya kipekee ambayo imefana, watu wanaichangamkia hapa katika kata ya Goba. Fainali hii imewezeshwa na Ndoha Cup ambayo iko chini ya Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Goba, Mheshimiwa Esther Ndoha. Kwa kifupi, ukiniambia nizungumzie mashindano haya, naweza nikasema kwamba Ndoha Cup ni kubwa kuliko. Yaani hii ni kubwa kuliko na haina mfano wake. Wajibu tulionao sisi kama serikali ni kuendelea kuwaunga mkono wadau wa michezo akiwemo waheshimiwa madiwani kama ambavyo amefanya Mheshimiwa diwani wa kata ya Goba. Amefanya kitu kikubwa na kizuri. Amewakusanya vijana pamoja, vijana wamepata nafasi ya kuweza kufurahi kwa pamoja, lakini vijana wamepata nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya kwa niaba ya serikali tunatoa ahadi yetu kubwa zaidi kwa Mheshimiwa diwani kwamba awamu ijayo kama ataendelea kufanya jambo hili likawa endelevu, sisi tutamuunga mkono. Awamu hii tumemuunga mkono kidogo kwa kuhakikisha kwamba walau tunatafuta sehemu ya zawadi kwa timu ambayo itakuwa imeonyesha nidhamu, lakini kwa awamu inayofuata basi walau ile zawadi ya mshindi wa tatu tutaibeba sisi ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba tumeguswa na kufurahishwa na Ndoha Cup. Kwa kifupi niseme Ndoha Cup ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Goba Mheshimiwa Esther ni kubwa kuliko, kubwa kuliko, haina mfano wake.
2023 ambapo leo ndani ya mikwaju ya penalti miguu 12, mwanaume hapa ataondoka na ng'ombe mmoja mwenye miguu minne, ng'ombe moja matata sana, na mwanaume atakaangalau kwa mbali ataondoka na mbuzi wake wawili, na yule wajana mtipesa ambaye jana alimkung'uta Kingwindi FC goli 4-0 ataondoka na mbuzi mmoja. Timu yenye nidhamu nayo itaondoka na seti moja ya jezi mpya kabisa bila matata. Asante sana, asante sana.
Naomba na mimi nione.
Pia yupo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo ameshafika katika viwanja hivi, Mwalimu Kashasha. Dakika zimekamilika, dakika 90, tunakwenda mikwaju ya penalty, mikwaju ambayo haina ufundi tu.
Waamuzi mnaambiwa wachezaji wakae kwenye sehemu seko hiyo, center seko. 1 2 3, anatisha pale, one piga pale. Haya. Wachezaji mkae kwenye center seko humo ndani. Haya. Haya. Keli moja, kipesa moja. Haya. Inakwenda kupigwa na nani sasa? Rafinha nadhani huyo. Anakwenda vijana wa boda boda. 1 2 3 kushaka Filimoni pale. 1 2 3 anakwenda pale. Inapigwa pale. Ngoza pale bao mbili. Anakwenda Deogratias Antoni. Anakwenda Deogratias Antoni. Golikipa pale Shkopa akatulia namuona. Huyo golikipa namkumbuka sana. Nadhani Deo unamkumbuka golikipa aliokuwa mabikaji wa Phoenix kipindi kile pale Ubungo pale. Haya. Haya, 1 2 3 anakwenda pale Deo. Piga Deo. Haya. Haya, anakwenda kupiga nani sasa? Jezi namba 3 mgongoni yule. Haya. Anakwenda kupiga Kabala nadhani atakuwa huyo. Jezi namba 3 mgongoni, nani atakuwa huyo? Namba 2. Anakwenda kupiga Kadabla. Anakwenda kupiga Kadabla. Anakwenda kupiga Kadabla. 1 2 3 Kadabla. Anarudi 1 2 3 Kadabla. Moja anapiga pale. Imepata. Ile nyama imetoboa kabisa. Huyo mguu wake una kiwembe. Huyo Kadabla mguu wake una kiwembe. Anakwenda kupiga sasa Ilali. Anakwenda kupiga Ilali. Anakwenda kupiga sasa Ilali. Ilali narudi 1 2 3. Haya. Kisha pale piga. Sijue. Sijue. Sijue, sijue wajeni. Tafadhali tusiingie. Haya. Hatimaye sasa haya. Asante. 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 Sasa viongozi tutulie, tunaomba viongozi tutulie.
Mwaka 2023.
Anakwenda pale. Piga pembeni juu kabisa kuna kutani. Ndio bila chicha pale pale. Chicha pale kwenda pale. Udasi pale kale. Piga pale ndosha kwenye pale pale ndogo. Katika ile chicha. Chicha chicha bado chicha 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 chicha.